Yapo bana, mambo vipi rafiki yangu wa faida, karibu sana kwenye chaneli hii. Kama lilivyotangazwa na alivyotangaza Katibu Mkuu Wizara ya kupitia Baraza la Mitihani Tanzania kwamba matokeo ya kidato cha pili pamoja na darasa la nne yameachiwa, lakini changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo watu wanalalamika ni kwamba jinsi ya kupata shule. Ukiingia kwenye website na au linki uliopewa utakutana na shule nyingi tu zikiwa zimewekwa sehemu moja, iwe ni matokeo ya darasa la nne hata matokeo ya kidato cha pili. Sasa unawezaje kupata shule kwa urahisi? Kwa cha kwanza kabisa ni kushauri ili uweze kuona shule kwa urahisi, ukiachana na kutumia herufi ambazo kuna muda ukikliki herufi unataka kuona shule fulani, basi ile herufi inagoma kukuonyesha shule hizo ambazo zipo kwenye herufi hiyo. Mfano nikikliki A ili nione shule za herufi A, unaona inaleta blank, yani inaleta shida kidogo. Sasa njia rahisi ya kufanya usihangaike sana ukaanza kutafuta shule moja moja. Wewe click hapo kwenye all centers ili uweze kuziona shule zote. Sasa shule zote zikishaonekana, cha kwanza kabisa hakikisha umefungua hii link yako kupitia Google Chrome. Google Chrome itakupa accessibility kubwa ya kukagua ama kutafuta kupitia page hiyo. Kwa ukishafungua kwenye Google Chrome muonekano wake utaona juu kuna sehemu ina vidoti vitatu. Utagusa hapo. Ukishagusa kwenye vidoti vitatu itafunguka, alafu uta scroll mpaka tab ya karibu na mwisho kabisa. Ukihesabu zile tab zako, ya kwanza ni new tab, ya pili ni new incoming nini nasema incognito tab, alafu ya tatu ni history, ya nne ni delete browser data, ya tano ni download, ya sita ni bookmark, ya saba ni recently tab, ya nane ni share, ya tisa ni find in page. Hii find in page ndio utakayoitumia kutafuta. Ukiklik hapo juu kabisa itakuletea option ya kufind in page. Kwa utaandika jina la shule ambayo unataka kuangalia matokeo yake. Mfano mimi nataka kuangalia matokeo ya shule ya sekondari Tungi. Kwa nitaandika jina Tungi. Nikisha point Tungi watanionyesha pale na wataniambia Tungi ina majina mawili. I mean ina majina mawili. Jina la kwanza ndo hilo ambalo ni Tungi Secondary School, lakini ukibonyeza alama ya kushuka chini utaona jina la pili ambalo ni Tungi Estate Secondary School. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka ipi, inakuwa rahisi kwako kuingia. Mimi nilikuwa nataka Tungi ya kwanza, kwa nitabofya hapo. Kisha nitaingia kwenye shule ninayotaka kwa urahisi kabisa. Hata kuangalia matokeo ya mwanafunzi au kuangalia labda fulani kapata ngapi, unarudi pale pale, then unaingia find in page, labda unatafuta jina la mwanafunzi anaitwa Selemani. Ukishaandika Selemani watakwambia kabisa kwamba katika shule ya Tungi wanaotumia majina ya Selemani wako watano. Mmoja ni Khairat Selemani Hussein amejileta. Ukishuka chini atakuja wa pili ambaye ni Sumaya Selemani Hija, atakuja watatu na watakuja wote ambao wewe unawatafuta. Kwa kwako itakuwa ni rahisi rahisi sana kutafuta kile unachokitafuta kupitia peji ya matokeo. Kwa hiyo hilo ndo ambalo nataka nikuelekeze ili kwako iwe rahisi kutafuta kile ambacho unakitafuta kupitia peji ya matokeo. Usihangaike sana kuanza kuscroll mpaka uje upate jina, mpaka uje upate jina la shule, uje upate jina la mwanafunzi. Utachukua muda mrefu sana mpaka kuyapata matokeo ya mtu unayemtafuta. Njia ni hiyo na ni rahisi sana. Make sure unatumia Google Chrome. Ukitumia search engine zingine huwezi kupata hiyo option. Otherwise uwe unatumia kompyuta ambayo itakupa option hiyo. Asante, karibu tena. Kama kuna sehemu unataka kuuliza basi tuandikie kwenye comment nasi tutakusaidia.